Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Mechi ya kundi D, klabu ya Simba ikiwa inawakaribisha RS Berkane imetamatika kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli la Pape Ousmane Sakho mapema tu kipindi cha kwanza wakati kinaenda kumalizika, akaweka kamba hiyo ambayo imewafanya Simba waweze kumaliza wakiwa washindi kwenye mchezo wa hii leo. Sasa hapa tunakuletea msimamo wa kundi D mpaka hivi sasa baada ya klabu ya Simba kushinda mchezo wa hii leo, lakini pia tunakupa takwimu za mchezo wa hii leo na msimamo ambavyo ulivyo mpaka hivi sasa. Baada ya dakika 90 kukamilika, klabu ya Simba dhidi ya RS Berkane, takwimu ni kama ifuatavyo. Possession, klabu ya Simba ilikuwa na umiliki wa asilimia 62 huku RS Berkane wakiwa na asilimia 38. Simba walipata kadi za njano 2, RS Berkane wakipata 3. Faulo, Simba walicheza 19, RS Berkane wakicheza 13. Offside ikiwa ni 1 kwa Simba, 4 kwa RS Berkane. Kona ni 4 kwa Simba, 2 kwa RS Berkane. Mashuti 18 kwa klabu ya Simba, 5 yakilenga lango, wakati mashuti 7 kwa RS Berkane, moja pekee ndiyo likiwa limelenga bao. Na msimamo mpaka hivi sasa, klabu ya Simba imefikisha alama 7 na kuwa kileleni mwa kundi D ikiwa imecheza michezo 4, imeshinda miwili, imetoka sare mchezo mmoja na ikipoteza mchezo mmoja, goal difference wakiwa na faida ya goli moja. RS Berkane baada ya kupoteza mchezo wa hii leo wanakuwa na alama 6 wakiwa wamecheza michezo 4, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 0 na wakiwa wamepoteza michezo miwili, goal difference ikiwa ni goli moja. US Gendarmerie ambao wanaenda kucheza na ASEC Mimosas hii leo hapo baadaye, wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 4 kwenye nafasi ya tatu, wakiwa wameshinda mchezo mmoja, wametoka sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja, goal difference yao ikiwa ni 0. ASEC Mimosas katika michezo mitatu waliocheza wana alama 3, wameshinda mchezo mmoja, wajadraw mchezo wowote ule, wamefungwa michezo miwili wakiwa na goal difference ya negative 2. Kwenye mchezo wa hii leo kuna matukio ambayo yalitokea, hasa tukio la utata ambayo ilionekana kuwa penalty, lakini mwamuzi akasema ni kona, wakati Aishi Manula alipoenda kukutana na mshambuliaji wa RS Berkane. Lakini pia goli ambalo RS Berkane walifunga na mwamuzi kulikataa akisema ni offside kwa mujibu wa vile ambavyo ametazama wakati mpira unachezwa, na ikazua taharuki kubwa kweli kweli, ambapo RS Berkane walikuwa wakubaliani kabisa na kile ambacho kimeamliwa. Tuambie kwenye comment hapo chini nani unampa nafasi ya kupita kwenye kundi D mpaka hivi sasa, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.